Taratibu sana ehe. Kunja kushoto, kushoto, kunja kushoto, kunja kushoto. Kushoto. Ndoko wewe huko huko. Ah, sasa mimi kwangu ni kushoto. Taratibu. Angalia mashimo eh. Usipige mimi huku natikishika sana. Nyosha, nyosha, tembea, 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 tembea. Nyuma hilo jengo.
Kwa viongozi wa grupu hii kwa umoja wao pamoja na wanachama kwa kuweza kushikana kwa hiki kidogo ambacho tumekipata kuweza kuja kuwapatia watoto yatima na kufurahia nao. Naamini kabisa hakuna mtoto aliomba aweze kuwa yatima, lakini kutokana na mipango ya Mungu wamejikuta katika hali hii. Shukrani za dhati sana kwa mama yetu anayewalea. Hakika inahitaji moyo na kujitolea kwa hali ya juu kabisa. Pia shukrani sana kwa Millard Ayo kuweza kuungana na sisi. Tuko naye hapa toka alfajiri ya leo tulipoanza safari Dar es Salaam mpaka muda huu.
Na majina yangu naitwa Veronica George Kilango, ndiye mkuu au mwangalizi mkuu wa makao haya ya watoto. Kwa sasa na watoto 30, lakini miongoni mwao wengine wameenda shule. Mmoja yuko chuo cha ualimu Patandi, elimu maalum, mwingine yuko form 6 na mwingine yuko form 2 Mkuranga. Wengine wako darasa la kwanza, yeye imebidi arudie tena kulingana na mazingira, najua wanaelewa kwa taratibu. Kwa hiyo kuna wa darasa la kwanza, kuna wengine wako ni MEMKWA ndio wameingia darasa la kwanza mwaka huu kwa sababu wamekuja hapa wakiwa ni wakubwa. Wapo wa sekondari, lakini pia zaidi ya yote napokea watoto tofauti, mazingira tofauti. Kuna wengine ambao wanapata changamoto za maisha mbalimbali nazifunika. Nadhani pia mnaelewa mtu anayepata changamoto katika familia, amefanyiwa ukatili huko alikotoka, pia hao ninakuwa nao kwa muda. Zile changamoto zinavyokuwa zimeisha, aidha labda mtuhumiwa amewekwa, amefungwa, amepata kifungo, basi yule mtoto anakuwa huru, anaweza akarudishwa katika familia yake. Kwa hiyo ninakuwa na watoto tofauti tofauti ambao ninaishi nao hapa. Karibuni sana. Lakini pia miongoni mwao kuna mwingine mmoja ambaye yuko fashion and designer, kwa leo hayupo, Emedi ameenda Mbezi kwa anko yake. Ya, ni yatima kabisa. Kwa hiyo ana kipaji pia cha kudesign kwenye fashion and designer, anaweza kutengeneza batiki na pia ni mbunifu, anaweza akakuchora japokuwa hajaweza vizuri, lakini anaweza naomba niweke hela chini. Anaweza akachora. Kwa hiyo pia huyu anatamani kwamba aweze kufikia ndoto yake, aweze kuwa mchoraji mzuri zaidi na kudesign vitu mbalimbali. Kwa hivyo ni vipaji ambavyo vipo pia katikati yetu. Wanajaribu wengine kuchora picha, lakini huyo nimemwona kwamba yeye ana ndoto zaidi. Ana uwezo wa kupiga pia picha, tamaa yake kwamba yani apige picha fulani ya mazingira fulani.
Kwa ni tamaa yake, kama kuna kitu kama hicho huko kwenu, basi tunaomba pia aweze kupata usaidizi ili aweze kukuza kipaji chake. Kuna wa form 5 pia ambaye yuko Lua Sekondari, ni ya kulipia. Kwa changamoto pale ni nauli na ada. Na huyu ambaye anaumwa pia mwenye kipaji cha mpira, na kuna mwingine ambao wako form 4 sasa huko huko Rua Sekondari. Ile Rua Sekondari huwa analipia 600,000, lakini mwalimu wa pale au uongozi wa pale wameona kwamba sisi tuchangie kidogo. Kwa ada tunalipa 110,000. Kwa hivyo ona wametusaidia. Kwa hiyo sasa wakati mwingine haita hii 110,000 sisi kwetu kidogo inakuwa changamoto, kwa sababu wako watoto wanne, watatu pale. Kwa hiyo hao ni baadhi yao ya watoto ambao ni nao, lakini kuna wengine ambao wametoka katika ile familia za kifugaji. Wengine wamepewa labda wamedhulumiwa kule, amefuga labda imetokea bahati mbaya mnyama akapotea, basi huwa wanapata kibano, niseme wanafukuzwa na kunyanyasika. Kwa hivyo wanakuta kwamba wanakuja hapa polisi, polisi ustawi, ustawi inaletewa kaa nao, baada ya kupata ufumbuzi basi wanarudishwa pia makwao. Kwa hiyo nina watoto wa changamoto mbalimbali. Kwa hivyo ninawakaribisha sana, nawakaribisha tena na tena. Zaidi ya yote pia ninatamani yani mtu mwenye kuwiwa anayeweza kutoa elimu ya maisha, elimu ya mazingira, waweze kujitambua. Sababu wakati mwingine naweza nikaona kama wanajisahau. Anaona kwamba mimi nimeshafika. Hata ukimpa jukumu fulani alifanye kwa ufanisi. Kwa hiyo akipata lakini elimu ya kujitambua, kusema kwamba kumbe mimi hapa niko ninapita, najibidi nifanye juhudi kwa ajili ya maisha yangu ya baadaye. Nifanye nini kwa ajili ya maisha yangu ya baadaye? Nadhani akipata elimu tofauti kutoka kwa watu mbalimbali, nadhani pia itawajenga zaidi na zaidi. Baada ya hapo ninawashukuru nyote, namshukuru mkuu wetu, mkuu wa wilaya. Mungu akubariki sana.
Sisi kama Taifa Sports Club tumejaliwa hicho kidogo, tunaomba mkipokee. Tumeleta vitu tofauti tofauti, kuna mchele, kuna sukari, kuna unga, kuna maji, kuna juisi, kuna biskuti, kuna nguo, lakini mtatusamee nguo kidogo tumeshindwa kutambua ni watoto wa age gani. Kwa zitakazokuwepo mzipokee, wanaweza wakapewa hata watu tofauti tofauti zitakazowatosha. Kwa hiyo tunaombeni kwa hicho kidogo mkipokee, na Mungu aibariki zawadi yetu.
Amina.
Asanteni.
Amina.
Naomba hiyo.
Asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hakuna kitu kidogo. Hakuna kitu kidogo kabisa, kwa sababu yamkini nilikuwa na sifuri. Ukiniongezea kile kidogo ulichokiona tayari nimejaliza. Kwa hiyo hakuna kitu kidogo, sisi kwetu ni kikubwa sana.
Awe inafaa kuwa sehemu sahihi ya nyinyi kufanya huu mchango wenu. Mmepita vituo vingi, mmepita maeneo mengi, lakini mmeichoka Kisarawe. Sisi tunajiona bahati sana. Tumekuwa tukishuhudia upendo mkubwa kutoka kwa makundi mbalimbali katika mwaka uliopita, na hichi ambacho mnakifanya kwetu leo hii kinadhihirisha jinsi gani mnapenda wenzenu, lakini jinsi gani mnapenda pia viongozi vijana, na hilo linatutia moyo. Kija hapa mkitushika mkono, na sisi tunapata nguvu ya kufanya kazi zaidi na kuwakilisha vijana vizuri zaidi kwenye serikali yetu ya awamu ya 5. Sasa kwa hichi ambacho mmekileta, mnaweza mkaona mmeleta kitu kidogo, lakini kwetu ni kikubwa sana, kwa sababu kama ulikuwa huna kitu mtu akakuongezea, ni jambo la kushukuru. Kwa hiyo mimi kikubwa ni washukuru sana kwa moyo wenu, kwa upendo, kwa mshikamano wenu na kwa jinsi ambavyo mtaenda kuwagusa hawa watoto. Nadhani mmeona mlivyofika watoto walivyowapokea. Walikuwa very happy. Walikuwa na furaha sana. Na huwezi kudhania ni watoto ambao wana shida. Kwa maana sasa hiyo ni kielelezi jinsi gani mama yetu hapa anakaa nao vizuri na anawalea vizuri, na watoto pia wanaonekana wana discipline, wanasikiliza vizuri. Kwa hiyo na mimi mama nikupongeze. Nikupongeze na niombe Mungu aendelee kukushika mkono, aendelee kukutia moyo, kukupa hamasa. Jukumu la kulea watoto ambao sio wako, sio ndugu zako, sio jukumu jepesi. Wengi wana hela nyingi lakini hawajaweza. Wewe una utajiri wa moyo. Na hakuna utajiri duniani unaozidi utajiri wa moyo wa kupenda watu na kujitoa. Kwa hiyo Mungu najua ataendelea kukubariki, na hivi unavyoona watu wanakuunga mkono, ni Mungu ndo anawaleta kwako. Kabisa, mimi naamini hivyo. Kwa sababu ya nia njema ambayo umeiweka juu ya maisha ya watoto hawa ambao unawasaidia. Mimi niseme tu kingine kwamba kwa vikundi hivi vya jogging, jana nilikuwa na vikundi vingine Na uzuri wengine watakuja tena ofisini Jumanne. Jamani, pia kuna fursa mbalimbali za kiuchumi za kuwekeza Kisarawe. Hilo pia la msingi. Vijana lazima tuangalie na maisha yetu. Sawa sawa, eh?